Morning, everyone.
Ajenda ya ndani ya utawala wa Biden inakabiliwa na mtihani mkubwa wiki hii.
As I have said before,
Viongozi wa bunge wanafanya mashauriano juu ya muda wa upigaji kura kwa mswada wa miundombinu wa pande zote mbili ambao utaongeza matumizi kwenye barabara, madaraja na miradi mingine.
On this vote, the yeas are 69, the nays are 30. Majority Leader.
Baadhi ya wanachama wenye mtizamo wa kimaendeleo katika chama cha Democratic wanasema hawataupigia kura mswada huo wa dola trilioni 1 mpaka ule mkubwa wa dola trilioni 3.5 wenye matumizi ya kijamii wa Rais Joe Biden unaojulikana kama Build Back Better pia upigiwe kura. Mswada mdogo huenda ukafikishwa kwanza na gharama kwa mswada mkubwa huenda ikapunguzwa wakati mashauriano yakiendelea, Spika wa Bunge Nancy Pelosi alikiambia kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week.
Vote, the yeas are 50, the nays are 49, and the Assessed is what's in as well, and we have to find our common ground, respectful of each other's views. But this isn't about moderates versus progressives.
Hili halihusu wale wenye msimamo wa wastani dhidi ya wale wenye mtizamo wa maendeleo. Kwa kiasi kikubwa ni wote sisi, isipokuwa wachache ambao maamuzi yao nayaheshimu. Naungana mkono mtizamo wa Joe Biden na tutaupitisha. Tulete maendeleo katika hili wiki hii.
Bado kuna suala jingine huenda likajitokeza. Serikali huenda ikaanza kuishiwa na fedha katikati ya mwezi Oktoba, kwa mujibu wa ripoti ya karibuni. Bunge litatakiwa kupandisha kiwango cha ukopaji ili kiweze kukopa zaidi fedha ili kulipia matumizi mbalimbali yaliyoidhinishwa ikiwemo jeshi na hifadhi ya jamii.
Unsanitary and inhumane.
Wiki hii kiongozi wa walio wachache katika Senate Mitch McConnell, Mrepublican, alisema Warepublican hawatawasaidia Wademokrat kupandisha kiwango cha ukopaji, wakidai kuwa Wademokrat ni vyema wapitishe hilo wao wenyewe kwa vile
This nightmare is the direct result of the left-wing policies and left-wing messages pushed by
As you know, we are moving in the closing some of the discussion from
wanataka kupitisha mswada wa dola trilioni 3.5 ambao Warepublican wengi wanaupinga.
Don't play Russian roulette with
Msilete mazungumzo ya maneno tu katika uchumi wetu. Simameni na kuongeza kiwango cha kukopa kwa yote ambaye mmekuwa mkishughulikia kwa takribani mwaka mzima.
Lakini kuna mengi ya kuangaliwa. Kufungwa kwa baadhi ya shughuli za serikali kuu huenda kukatokea baadaye wiki hii kama bunge halitapitisha sheria ya matumizi. Baraza la Senate linatarajiwa kufikia mswada ambao umepitishwa na baraza la wawakilishi ambao utaongeza viwango vya matumizi na kuongeza deni na kutoa misaada kwa jamii ambazo zimekumbwa na majanga ya asili na kwa wakimbizi wa Afghanistan. Khadija Riami, VOA, Washington.